Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka anatakiwa ajitetee mbele ya kamati ya bunge haki, maadili na madaraka kuhusu kauli zake zilizosambaa katika mitandao ya kijamii kwa kile kinachodhaniwa kwamba zinakejeli na kudharau bunge. Habari hii nimeipata katika barua iliyotolewa kwa umma na Spika Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiieleza kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kukutana ili kuchunguza na kujadili kauli ya mkuu wa mkoa wa Njombe Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka inayodhalilisha bunge. Kwenye barua hiyo inasema Mheshimiwa Spika amechukua hatua hiyo kufuatia kauli zinazonukuliwa katika mitandao ya kijamii kwa lugha za Kimasai, Kiswahili na Kiingereza zikiashiria kejeli na dharau kwa bunge. Na hivyo ameelekeza kuwa wakati wa kuchunguza swala hilo kamati imuite na kumhoji ili kubaini ukweli na dhamira ya kauli hizo na kutoa mapendekezo kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa na bunge. Imetolewa na ofisi ya Spika, sanduku la posta hilo hilo, Dodoma, Januari 9, 2018. Sasa pamoja na kusambaa kwa barua hii hapo jana, kabla hii barua ya Spika kutolewa, tayari mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema alishapata hii sauti ya huyu bwana anaitwa Ole Sendeka, aliwahi kuwa pia mbunge wa Simanjiro pale Manyara. Lema aliingia kwenye Twitter yake na kusema kwamba nimesikiliza na kuambiwa tafsiri ya alichokuwa anakisema Ole Sendeka. Ni nathubutu kusema kwamba maneno yake yamejaa ukweli unaopaswa bunge kutafakari nafasi yao katika jamii na maamuzi ya nchi. Viongozi wengi wa serikali wana mawazo kama yake, ila uoga na hofu ndiyo tatizo. Bwana, kwa habari nyingine kama hizi tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.